Naam, tukiachana nao ni kwamba vijana wawili kutoka eneo la Nguroto, kaunti ya Samburu, wamelazwa hospitalini baada ya kupigwa na radi. Kisa hicho kilitokea wakati vijana hao walikuwa wamepumzika chini ya mti walipowapeleka ng'ombe malishoni. Kulingana na daktari anayewahudumia Matthew Kongogo, hali yao ya kiafya imeimarika na wanatarajiwa kurejea nyumbani baada ya muda mfupi. Wakazi katika eneo hilo sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuweka vikingi vya kunasa radi ili kuzuia janga kama hili katika siku zijazo.
They are now out of danger. We have managed them, we have given them rehydration, we have managed the pain, and we have given them antibiotics even to cover the infections that might occur secondary to the lightning.
Nikakuta watoto wanashakufa tayari, wanasirai, wanaanguka, wameshikamana na chini ya hiyo miti, wanaanguka chini, wanainuka, wanaanguka. Nikakimbilia nikamwambia ni nini? Wakasema sijui ni kitu gani alitupiga na bomu. Alafu mimi nikafikiria vile alisema mtu alitupiga na bomu, nikakumbuka ile radi ilipiga.
Na tukiachana nao ni kwamba baadhi ya wawakilishi wa wodi katika kaunti ya Baringo wanataka serikali kuu kuhakikisha kwamba kuna usalama na amani wakati shughuli ya kuhesabu watu itakuwa inaendelea. Kaunti ya Baringo imekuwa na visa vingi vya wizi wa mifugo na mauaji, na hivyo basi viongozi hao wanaitaka serikali kutilia maanani zaidi usalama wa wakazi.
Tumeona wakati kuna shughuli aina hii ya kitaifa, huwa wakati mwingine inapata matatizo kwa sababu ya wale wakora ambao wakati mwingine wanatuvamia na kufuruka amani, na unajua ni swala ambalo linafanyika usiku moja tu. Kwa hivyo ni maombi yetu kwamba serikali itahakikisha ya kwamba kuna amani na imeimarishwa, usalama imeimarishwa kwa wakati huu.
Nataka niulize serikali kama wako na mpango gani, na kama hawana mpango basi lazima wajipange kuona kwamba watu wetu, kwa sababu mi nataka watu wangu wa Bartabwa wahesabiwe wakiwa sehemu yao ambao ni nyumbani kwao, ambao walikuwa naishi hata wakati wa kwanza, wakati census ile ya kwanza ilikuwa inaendelea.
Sisi ni watu ambaye tunapenda usalama, tunapenda amani, hatujachokoza mtu yeyote kutoka Pokot na hatutaki mtu yeyote kutuchokoza.